Kila jambo ambalo linaanzwa bila bismillah, Mtume kasema linakuwa linakosa baraka za Mwenyezi Mungu. Ndio maana tumekusanyika hapa tukasema kwanza kabla yote, na unapoambia bismillah sio maana yake useme bismillah tu, la. Wakati mwingine katika Kiarabu ukiambiwa qala maana yake faala. Kwa hiyo ile kufanya sasa kwamba bismillah kwa Mwenyezi Mungu. Tabia kama hii ya watu kwenda beach au kwenda kisiwani au kutembea ilikuwa ni tabia ya Waislamu wakati huo wa zamani. Wanachukua na kwenda nje ya mji, wanakaa na maimamu, wanafanya kitu kinachoitwa khalwa, ambacho unajitenga na watu wa mbali kabisa, wanakuwa na barnamiji maalum. Sasa hivi tutamsalia Mtume mara 1000 labda. Sasa hivi tutasema hasbiyallahu wa ni'mal wakil mara 1000. Sasa hivi kadha, na kuna kipindi cha kupumzika, na kuna kipindi cha kufanya tadribu, cha kufanya mazoezi, cha kufanya kwenda mbio, labda kupiga na karate, labda kuogelea. Haya yote ilikuwa ni mambo katika ulimwengu wa Kiislamu. Wazungu wakayachukua wakayabadilisha kama kawaida, wakayatia katika mambo ya kishetani. Ikawa sasa kukaa mjini kufanya maasi haitoshi, wanakuja kufanya maasi nje ya mji ili kujiachia zaidi. Na ndio maana inatolewa historia katika mji wa ile miji iliyo pembeni na River Tigris. Kulikuwa na maimamu mmoja akiitwa al-Imam Maruf al-Karkhi rahmatullahi alayhi, na mwenziwe nafikiri akiitwa Ibrahim al-Atrush. Katika mji wa Baghdad wakati huo ulikuwa umejaa maasi. Wakasema tungepata pahala tukapata walau siku moja tu ya kuwa hatuoni haya mambo ya uchafu wa ulimwengu, walau siku moja tu, ikawa kutwa nzima sisi tumo katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Wakachukua kitu kama jahazi hivi, wakaja zao nje ya mji kama hivi, wakakaa na mwabudu Mwenyezi Mungu na wanafunzi wao, wanaita dhikri, sala na kila kitu. Wakati wamekaa kama hivi, wale watu wa mjini nao wakasema kwamba lo, wametukimbia wale, lakini tutawaonesha kama nasie zaidi. Wakachukua jahazi jingine nao katika mto Tigris, wakapita pembeni hivi, wamekaa wamevaa uchi kama ni wanacheza na hii kama vile unaona na huko wanaonesha, na wao wamekaa mcha Mungu wakatizama kule. Mmoja katika maimamu hao wawili alikuwa na sifa ya mujabu da'wa. Mujabu da'wa nena ni mtu ambaye akimwomba Mwenyezi Mungu kitu kinakuwa. Sasa hivi akisema Mwenyezi Mungu, ya Allah, tunaomba Allah ututeremshie mvua walau tupate kustarehe kidogo, mvua inakuja. Watu hao walikuwepo, Mwenyezi Mungu aliwapa karama hizi. Kwa hiyo mmoja katika maimamu hao alikuwa na dua hii, akamwambia yule mwenziwe, watu hao wabaya wametufuata toka mjini mpaka huku, tumewakimbia, tumewaacha. Imamu, waombee Mwenyezi Mungu dua angamize hapo, jahazi lao libirukie mbali wazame. Imamu akamwambia